A poet, by the way, na ni msee mwingine mfan kuhang around. So if you're out there, I'm talking about Teardrops. But if you're joining us, remember that we're going to have this celebrity chat, but we're going to have hot topics later on, starting exactly at 8:30. So kama uko pale nje, make sure to use the hashtag KTN Morning Express. Tag me at Brian_Aseli, at KTN News is how you can actually tag us. But without much ado, ladies and gentlemen, put your hands together as we welcome the one, the only Teardrops. Good morning.
Good morning, sir.
Leo nimeingia mapema. Leo hata sijaingia ati sijui na song ama sijui intro or anything. And it's just amazing to have you in studio today. Probably just a brief introduction because naweza kuwa nimekuintroduce lakini mtaani hawakutambui kama hizo vitu zote nimesema.
Mtaani wanatambua kama carpenter. Anyway, kwa majina kamili naitwa Teardrops ama spoken word artist yani. Na mimi hufanya vitu mingi yani, ile pande ingine pia.
Taja zote legal.
Zote illegal, zote ni legal. Hakuna mimi kitu mimi hufanya illegal.
Unaweza kuwa unasema nafanya vitu zote mingi na zingine ni illegal. But I've known you for quite a number of years. Knew you when you were starting, man. Like there's a time bana nikiwa huko campus bana, huyu msee akakuja, you did an amazing performance, just like, who is this guy?
Ile time ingine Daystar huko.
Because for a moment ulikuwa unakaa ni kama you are high but you are not. Ilikuwa tu ati uko zone.
Pedi wangu ni God.
Hebu tuambie, so far so good ama kunaendaje na history ya spoken word?
Si mbaya, ni siwezi complain based on venye journey tumetoka tumetoka na penye tuko saizi. Tulianza kama tujulikani, hatukuwa watu walikuwa wanajua spoken word ni nini, but sasa tumefika place yenye wasee wanatambua spoken word ni nini, ndio maana tuko place ka hapa saizi siku ya leo. Na tunaenda places. So saizi tunafanya projects na wasee kadhaa saizi. Mapoets wako busy. Unlike kitambo mapoets walikuwa wanatafuta platform, saizi si platform, it's more than platform. Kitambo ilianza tukifanya majob, ilianza wakitu quote, siku hizi tunawaitisha quotation.
Hey, si pole. Hey. Isho ni yako ama? This guy just came with bars upon bars. But then it's been spectacular to actually watch you on stage. And nowadays umeamua ku record vitu, umeziweka YouTube.
Yeah.
And why is it important for someone to package themselves for social media? Because it's a new technological, tunaweza ita disruption ama advancement, depending na venye unataka kuicheki. But just talk to us about how hizo platforms zinakusaidia as an individual.
Ni important sana because time ka saizi wase wako ukiamka asubuhi, the first thing ufanya nini? Ni kuangalia notification, either email, either anything mpya imetokea kwa YouTube. Watu wako na so many free bundles, hawajui chenye watafanya nayo, and that's the place whereby unafaa ku reach the masses, unaona? Kuna wase wenye wako na free wifi, kuna place watu wako na nini, and I think siku hizi from social media account ndio maganji zinatoka zikienda kwa your bank accounts. So tuna account on wasi wenye wako hapa every time, wasi wako hapa every time. So lazima upackage social media yako in a way that first lazima ikuwe interesting, lazima ikuwe entertaining, lazima ikuwe educative. So mtu akiamka hata feel bored at the end of the day. Akitoka kwa bed, by the time anarudi kwa bed usiku, at least ameget something that imemfanya either amesmile or amereflect about life. Yeah.
But kuna vitu mob wase wengi wamekuwa wakijaribu kuangazia, especially through the spoken word. People have been using spoken word for activism, different reasons basically. Do you feel like people are listening to spoken word? Na the older generation, wale wase wenye wako tuseme kitu kama 35 and above, do you feel like they get to understand how you package whatever you're doing? Juu saa zingine mi niko hapo hivyo kwa nini nasema mazejo ni deep, hiyo line ni deep, lakini kuna mtu ako bado haja get. Una feel ni kama ni kitu ina apply kwa kila mtu ama kila mtu ana understand spoken word be different?
Based on target audience, nikiangalia target audience yangu, first of all, like watu wako
Director wangu anazusha, anasema 35 and above si wazae. Anasema 50 and above ndio wazee. But hebu niambie juu umeinteract na different audiences.
But mostly mi hupata gigs zangu na event zangu zote zinakuwaga za wase wenye wako above 40, wenye wako, nikiangalia sana wananifollow social media ni wase wako above 25, not kunifollow per se, but interaction yangu from statistics za social media napataga wase na reach, na tukiangalia na reach ni watu from maybe 25, 30 ikienda hivyo hadi 50 na 7, huko hadi ma 70 wenye wako social media bado. Sasa nashindwaga, ai, hawa si wa 70 ni wagani ama tu ni wenye walifake my age? Anyway, But ukiongelea activism, ndio maana sasa tuko saizi nafanya project na Form Ni Gani. Form Ni Gani wamekuwa around since 2018. So tulianza tukifanya job now from 2018, na I think saizi I'm the only artist nimekuwa nikiwork now so far. Na niko so happy na niko so humble that tunapush hii Form Ni Gani kutoka hiyo time. Tukianza 2018, ilianza na wase, first of all kumekuwa na so much stigma about issues of sex. Mtu hawezi ongelea hiyo kitu on normal na watoi wake na wase kadhaa na nini. So ilifika place yenyewe lazima tukill stigma, lazima ndio cause ya something unaweza tuseme kuna kitu kama coronavirus. Tuseme tuongelee coronavirus because inacausiwa na something, but in the real sense ina affect wasee kwa ground. So ilikuwa ni tu anze kubring hizo conversation kwa wasee kwa ground. So tukaanza tu kupush Form Ni Gani na all that, and that's why tuko na Form Gani saizi. Tumefanya kazi na Power 254, tumefanya kazi, nimefanya kazi na Gava, saizi nafanya kazi na Gava. So
Si pole, wewe sasa ni serikali, serikali tupu. But one exciting thing ni just knowing exactly who you are and as an individual, as an artist, then kujipackage for the market, which ni kitu moja naona most of the young people are actually going through, and they're like copy pasting. So there's a lot of copy pasting. Like even unapata style yako na ya Mufasa, sasa hiyo ndio standard, hiyo ndio standard, hiyo ndio standard siku hizi.
Ndio style.
Standard pia si ni standard, but
Ndio.
niko mdeep hapo, si hata usnap mazi.
Ah, sawa.
Hadi pia ni sisi ni standard media. Si snap, mazi jo snap mazi.
Sawa basi ndio nimekupea.
What would be your, sitaki kuuliza ikuwe cliche question ati what would be your advice to this budding talent, but unapata kuna copy pasting mob mpaka inakaa ni kama inakaa spoken word artist wana sound hivyo ndio inafaa kusound.
Tuna sound wote the same. Spoken word moja.
Hebu ni inakaa Kenya uniforms.
Ni kama spoken word sasa imekuwa gengeton.
Kenya uniforms. Kila mtu ana sound the same. Hebu niambie what can be done to make sure that pia mna sound, kuna hiyo versatility. Is it working on the lines with
Kuna kitu yenye hawezi change, hawezi change, kuna kitu yenye hawezi change. Kenye hawezi change ni msee. Venye na reason, venye naandika, Kenya nasikiza, okay. Mi nikianza niliamua nitakuwa different na ndatake direction inakaa hivi, okay. Nilianza nikisikiza wase fulani, nilikuwa nasikiza wase fulani, then na feel every time naandika nasikiza na sound wase fulani, so nika feel like what if nianze kusikiza watu kama 15 different, nianze kulearn from our wase 15, nijue huyu anakuwaga na wordplay kali, huyu anakuwa na flow kali, huyu anakuanga na puns kali, huyu anakuwa ni nini nafanya unakuwa different. So nikaanza ku art is about stealing from somewhere and make it original, not stealing everything from somewhere and inaifanya ikae ati ikue yako. No, that's copy pasting. But ukienda kwa social media, uende kwa YouTube, uende kwa vitabu usome, ujue kuna vitu mob ziko hidden kwa pages. So social media utapata everything. Unaweza Google useme how to make mandazi, si ndio? Utapata ukiingia kwa YouTube utapata how to make mandazi zimewekwa na wasi wengi. But ukipata a great recipe yenye imeandikwa kitabu, ni wewe peke yako umeipata until mtu mwingine afungue hiyo page ama u screenshot hiyo page uipost kwa social media, ndio wasi watakama across that. But wasi wengi wakogi nayo time ya kuingia social media wafanye research, no, waingie kwa book wafanye research na all that, and that's when unapataga wasi wengi wanatakaga kitu yenye already is cooked and then okay, inapikwanga hivi. So hii ndio culture. So hapo ndio penye kuna problem. Ni ndio nafaa to change first. Ni tuambie wase first of all, kuna so many ways za kufanya hii kitu. Si lazima tukue tunaifanya kama mimi, unaona? Cause ikifika place unataka kufanya kama mimi, unataka kufanya kama Mufasa, unataka kufanya kama Murathe ama Jicho Pevu ama anybody else, inamaanisha job ikiitwa na wanataka mtu wanataka mimi, hawatakutafuta wewe, watanitafuta mimi. Because wewe unataka kusound kama mimi, watatafuta the original person mwenye anafanya hiyo kitu. So wewe as a person, what are you doing to kuwa original in the fact that wakianza kutafuta msee mwenye ako talented, ako gifted, ako different from any other person, watapata wewe. So every time you're creating, make sure unado hivyo.
Okay.
Yeah.
Kuna vitu interesting watu wanasema hapa hivi. Kuna dem anaitwa Tesi Moga, anasema big shout out to you.
Shukran.
Joel Maluki pia anasema big shout out to you as well. As in watu wana consume most of the stuff that you're doing. James Odhiambo, a big fan of spoken word, also spoken word artist, big shout out to you. But kuna mtu anaitwa Mike Ndeda hapa hivi anauliza, who's your top 5 spoken word?
Wapi?
Like wakasema sahi you need 5 people to go represent Kenya abroad.
Kwa dunia?
Ama kwa wa Kenya
Wa Kenya wenye wanaweza enda represent Kenya in the global scene.
wako wengi, mapoets ni wengi, but I
Taja watano, we want 5.
think mi nitaenda watu naenda kurepresent watu watano.
An army of wewe ni an army of 5.
I'm my top 5, eh?
Hey, si pole. Speaking of which, sijui kama unaweza tu drop ya bars kidogo tu like
Bars za nini? Ndio, bars ni mingi. Kuna bars za nyuki, kuna bars za kuweka washe wako ile place ingine na saizi imefungwa.
Si hizo, ubaya watu wa spoken, shida yenu ni nini? What is your problem? Before tuongee about nirushie ka kitu, nataka tu watu wakusikie.
Okay, all right. Sijui tuende wapi manzi. Hey manzi, niko na so many, yani sijui nianzie wapi. Anyway, ndaanza penye itakuja tu, sio? Aha. Niliambiwa life ikikusukuma to the world dream nda. Dream come true, focus. What you need is more than focus. Bentley Moonsin, Hummer Limousine, Mercedes Benz na Ferrari, cause greatness ni gari, hard work ditidobi, laziness mavazi, failure ndio dobi, depression stool dump kwa river Nairobi. Sasa hard work na failure kwetu ni hobby. 5 hours a rehearsal, nime perfect hustle, nina six pack kwa brain muscle. Beggars wange ride wishes zingekuwa horses, but me ninge bite bullet for Valentine, unge replace guns na roses. Hip hop ya Kenya iko so unconscious kama drain. Daktari mwambie tunahitaji nurse. Father, Son, Holy Spirit, our mother. Hii family ni nuclear. Smile nipe menopause, hustle imefika menopause. Kupata kazi Kenya ni kifo, that's why place ya job vacancy hupatikana huko nyuma ya gazeti karibu na obituary. Ndio maana percentage ya employment hata wai decrease, wasiwahi kuringia that kuna university degrees. Waambieni that thermometers kuna degrees, but hizo end up zinafanya kazi chini ya makwapa, siwa zinakula jasho za watu. Wengi wako na masters but bado ni maslaves. Ukipata pesa usikula yote, even Jesus saves. Waliniita useless kondoo, but nowadays unawish kuja kufanya shopping Woolworth. Utaexpectaje mtoto grow into an angel na the first drink alikunywa after kuzaliwa alikuwa ni monster? I have niko na plasma kwa blood hata kwa nyumba kama sina 24 inch TV screen. Life ni bitter sweet, tamu chungu. Holidays ni kama kuku wake Mungu kwa shingo holidays ni kama kisu wake Mungu kwa shingo ya kuku chungu, but kumkonda binadamu tamu. Kwangu sina LG but still life is good. Cheki, usiwahi tegemea jasho ya mtu not unless unafanya kazi ya kuuza cologne. Hold on.
Nikumbusha hata sijapiga cologne leo. I have not pigged. But if you're out there, he's worked on something very amazing that I want you to check out. Inaitwa Sunia Cheka Kitu, and then we're going to be talking about Form Ni Mistari, which is a nationwide campaign that he has right before we go on a short commercial break. But if you're out there, Sunia Cheka Kitu.
Si unirushie kakitu.
Sunirushie.